Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na hii ni Bible Study. Jina langu William Lukindo. Karibu sana, nikukaribisha vyema kabisa wewe mwalimu hapo unanitazama na kunisikiliza wakati huu, nikukaribisha vyema kabisa kwenye Bible Study ambapo tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuelekezana hatua kwa hatua namna nzuri kabisa ya kwenda kuwasilisha somo letu la Jumapili hii vizuri kwa njia rahisi kabisa. Na tuko hapa, natumai pia hapo umejiandaa vya kutosha kwa ajili ya maandalizi ya somo la Jumapili hii. Hapa mimi nimekuandalia introduction ambazo zitaweza kukusaidia. Natumaini hata wewe kwa kutumia mfumo wa IPEAR nafikiri pia umejiandaa vya kutosha, una utangulizi wa kutosha, lakini unapozichukua na hizi natumai ya kwamba itaongeza kitu kikubwa sana kwenye darasa lako. So introduction, utangulizi wako unaanzaje nao wiki hii? Bwana, wiki hii tunaanza na wimbo. Wimbo ambao mimi hapa nimeandaa introduction mbili, kama utaweza kufanya huu ama mwingine. Wimbo kutoka katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Tunachukua wimbo namba 266. 266 kutoka katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Wimbo unaitwa Pote Atawala Nani. Wimbo mzuri kabisa ambao Pote Atawala Nani, nafikiri unaofahamu. So huo tutaanza nao, tunaimba mabeti haya mawili, lakini tutafanya kidogo katika mfumo wa utamaduni kidogo, yani kwa mfumo wa utamaduni fulani hivi tutakazo kwenda kuweza kuimba kidogo kwa utamaduni. Hebu ona vizuri kabisa hapo jinsi ambavyo tutakavyokuwa tunakwenda kuimba siku hiyo.
Sema tutaenda kuanza kwa utamaduni kidogo, lakini kwa kuweza kucheza. So hakikisha kwamba unaelekeza vya kutosha watoto namna ya kucheza, kwamba 1 2 3 4. Umeona hiyo? Mwalimu hapo unanitazama na kunisikiza wakati hapa. 1 2 3 4. Tena. 1 2 3 4. Aha. 1 2 3 4. Pam, pam, pam. Nafikiri hapo tutaenda kuanza. So pote atawala nani, tumesema kwamba
Pote atawala nani? Pote atawala nani? Ni nani? Ndiye Mungu Mwenyezi, ndiye Mungu Mwenyezi. Msifuni Mungu wetu, msifuni Mungu wetu, yu Bwana, vyote ni mali yake, vyote ni mali yake.
Nafikiri hapo umeweza kuona tunaanza nao vizuri kabisa. Watoto wanapenda kucheza. Hakikisha tuze step 1 2 3 4. 1 2 3 4, alafu pa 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 pa. Itakuwa ni vizuri. So
Pote atawala nani? Pote atawala nani? Ni nani? Ndiye Mungu Mwenyezi, ndiye Mungu Mwenyezi. Msifuni Mungu wetu, msifuni Mungu wetu, yu Bwana, vyote ni mali yake, vyote ni mali yake.
Asante sana, natumai hapo umeweza kuona wimbo wa Pote Atawala Nani. Hakikisha mnacheza vizuri kabisa watoto, kwa sababu wanapenda kucheza. Introduction ya pili unaweza ukaona kwamba sawa, unaweza ukaanza pia na huu wimbo ambapo unaimbwa hivi:
Thank you Lord for giving me eye to see and ear to hear, nose to smell and mouth to speak, and a heart that beat for you. Para pam pa param pam pa param pam pa param pam pa param pam pa, and a heart that beat for you. Tiri tin ti tiring tin ting tiring tin tin tiring tin tin tiring tin tin, and a heart that beat for you.
Hii unaweza kutumia kwa wale watoto wadogo, unaweza kwamba vile kucheza labda itakuwa kwao ni ngumu, lakini unaweza kutumia introduction pia hii ikawafanya kwamba nao wakaweza kulifurahia pia darasa. Baada ya hapo, nenda katika kile kipengele cha presentation, uwasilishaji sasa wa somo letu zuri kabisa la wiki hii. Unawaambia kwamba siku hii ya leo tuna somo zuri sana ambalo linaitwa KANTATE, siku ya uimbaji, ambapo somo letu unaliwasilisha vyema basi kwa watoto pale, Zaburi ya 98 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9. Unaliwasilisha vizuri kabisa na watoto waweze kuliandika kwenye madaftari yao na kushauri kwa wale watoto wadogo katika sehemu ile explanation unayofuata hapo, Endelea nao na simulizi vizuri kabisa kwa namna ambavyo ulivyokuwa umejipanga vizuri kabisa. Lakini kwa wale wakubwa, pata wasaa wa kuweza kusoma hiyo Zaburi ya 98 mstari ule wa kwanza hadi wa 9. Wale wadogo endelea nao na simulizi, na pale baadaye mwishoni pale wa simulizi, alafu chukua nafasi ya kusoma kwenye Biblia. Lakini cha kuweza kuzingatia, yani kwa ya kuweza kuzingatia hususan kwa darasa kubwa, umeshawapatia wasaa wa kuweza kusoma, ndio unaingia sasa katika kufundisha, si ndio? Lakini kabla ya kuweza kufundisha kwa wale wakubwa pale, wagawe katika makundi mawili, kundi A pamoja na kundi B. Kisha alafu wape karatasi, yani group A wape karatasi, alafu group B wape pia karatasi. Wakishapata karatasi, uweze kuwaambia sasa kila grupu liandike mapambio ambayo wao wanayafahamu. Waandike mapambio ambayo wao wanafahamu yote yale, hata kama ikifika 30, ikifika 50, ikifika 40, lakini hakikisha tu wanayaandika. Yani group A hakikisha wameandika pale, andike, waandike, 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 watafakari pale, waandike. Na group B nao wapewa nafasi ya kuweza kuandika, alafu mwishoni waambie tutakuwa tuna kazi nazo hizo karatasi. Kazi gani? Pale mwishoni baada ya kufundisha, au sivyo? Hakikisha kabisa wewe hapo mwalimu unanitazama na kunisikiliza, usisahau kueleza watoto ya kwamba kwa matendo ya Mungu ambayo anatutendea tunapaswa kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kumsifu yeye na kuweza kumwabudu yeye. Mungu wetu anatulinda, anatuponya, ni mwenye huruma, anatuponya sisi watoto wake. Hivyo basi hatupaswi kuweza kunyamaza, tunapaswa kuweza kumsifu Mungu kwa kutumia vipawa ambavyo ametupatia vya kuimba. Basi tuweze kumsifu Mungu katika siku hii maalumu kabisa ya KANTATE. Lakini sio tu hapo, hata akiwa tu nyumbani, akiwa shuleni, kanisani, basi anapaswa kuweza kutumia sauti yake kuweza kumsifu Mungu. So unapaswa pia kumweleza faida za kuweza kumsifu Mungu na hasara pia pale ambapo mtoto atakuwa hajui pia na kuweza kuweza kumsifu Mungu kwa kutumia vipawa alivyoweza kuweza kumpatia. Basi we mwalimu hapo unatakiwa uhakikishe kazi kubwa sana kwa sababu ukiangalia ile mwimbaji wa Zaburi alikuwa ameelekeza vizuri kabisa. Anasema kwamba milima iimbe, mito ipige makofi. Hivyo ni pale katika sehemu ambapo maajabu ambayo Mungu wetu huenda huyafanya. Mungu wetu ni wa ajabu. Kama sisi hatutoweza kuimba, basi kuna Mungu wetu ni wa ajabu sana, ataruhusu hata milima iweze kuimba, mito iweze kupiga makofi. Tunapaswa kuweza kumsifu Mungu. Tunapaswa vitu vyote alivyoweza kuumba Mungu, vyote ni mali yake, tunapaswa kuweza kumsifu yeye. Lakini pia ukiangalia katika somo letu kuna sehemu pale inaeleza vyombo vya muziki kwamba msifuni Mungu kwa vinubi, kwa kinanda, kwa firimbi. Basi kama mtakuwa mna nafasi ya kuweza kuwaonyesha watoto vyombo vya muziki, basi waonyesheni. Kama mfano kama ni gitaa, basi waweze tu kuona gitaa, namna utakazomshikisha mmoja mmoja tu akaanza tu kuweza kusikia rhythm, melody inafanyaje zinazopatikana katika nini, katika muziki. So itakuwa ni vizuri pia mkiweza kuwaonyesha na akashika pia. Kwa kila mtoto akajaribu kuweza kushika, itakuwa ni vizuri sana pia. Kama ni kinanda, kama ni ngoma, kama ni nini, kuweza kuwa navyo siku hiyo ya KANTATE, ili mtoto pia aweze kushiriki na kuweza kuviona vyombo vya muziki. Itapendeza kama usharika utakuwa unaruhusu, kama iruhusu it's okay, lakini pata nafasi pia kuweza kuonyesha kuviona, oh ndio hivi vyombo vya muziki, okay, mtu jaribu kupiga kidogo, itakuwa inapendeza zaidi. Lakini pia nikushauri pia katika ufundishaji wako usisahau kumweleza uhusiano kati ya somo na maisha pia ya mtoto, ya kwamba wakati wote tunapaswa kuweza kumsifu Mungu kwa sababu ya mambo makuu ambayo anatutendea. So hivyo. Lakini pale mwishoni nilikuambia kwamba tunakuwa tuna kazi na zile karatasi.
Pata saa wa kuweza sasa kushindana. Tumeshafundishwa somo, lakini pale mwishoni sasa pata wasaa wa kuweza kushindana, yani kwamba waambie sasa tunaenda kushindana kati ya group A pamoja na group B. Group A wanatakiwa waimbe nyimbo, yani nyimbo yao ya kwanza waimbe walioiandika, na huko unawapatia dakika moja moja, alafu unasema stop, waingie group B. Lakini kila atakayeimba anapata maksi 10. Lakini sheria inasema hivi, kama wimbo ulishaimbwa group A, basi group B hawapaswi wimbo kuweza kufanyaje, kuweza kuimba. Na kama hawapaswi kuweza kuimba, na wakiweza kuimba, lazima max wapokonywe, wape group nyingine. So hakikisha hapo unazisikiliza vizuri, na hata group husika waambie kwamba sikilizeni kwamba hiyo nyimbo sio ya kwenu, na kama wimbo unajua kabisa huku wameshaimba, hebu anza kabisa itie X hapo hapo kwamba hii jamani tusiimbe hii, tuongeze wimbo gani hapo, wasio katupita. Inabidi watu walioandika nyimbo nyingi zaidi watakapoimba nyingi zaidi, hao ndio watakaokuwa washindi. Asante sana, na hiyo ndio session ambayo nimeweza kukuandalia, lakini pia usisahau cha mwisho kuwapatia baadaye nafasi ya kuweza kuchora vyombo vya muziki anachokipenda, kama ni gitaa, ni ngoma, wape nafasi watoto waweze kuchora. Yani wape nafasi watoto kuweza kuchora. Hicho ndio cha mwisho ambacho nimeweza kukuweza kupatia hapo, na nakushukuru sana. Lengo langu ni kuendelea kuweza kusaidiana katika huduma hii ya watoto. Will-skills Challenge, let's have fun. Asante sana.